Wachezaji utasikia mmoja anakaa Mbezi Beach, mwingine anakaa huku wapi? Kiluvya sio Mbagala, mwingine anakaa Masaki. Wewe uliwahi kuona timu wachezaji wanakaa hivyo Tanzania? Uliona wapi?
Si wanakaa vipi? Wanakaa nani hostel?
Hosteli gani ya Simba unaijua wewe?
Wanakaa hostel.
Wapi? Bunju. Wapi?
Hostel shabiki ile.
Mimi sikiza nikwambie, mimi nachojua system ya Simba wanapanga saa fulani tukutane sehemu fulani, wanakutana saa fulani tukutane sehemu fulani, wanakutana wachezaji. Wewe ushakuonaga Yanga wachezaji wanaingia kambini na magari? Uliona lini? Yanga hajawahi kuingia mchezaji kambini na gari hata mmoja. Hayo mambo yako Simba. Na ni kwa nini wanaingia na magari? Wachezaji wanakaa magetoni, wanapanga tukutane gym saa 10, watu wanaingia na mandinga yao, wanatoka nyumbani. Mtu katoka nyumbani kapiga goli tatu, anaenda kwenye mazoezi, anaenda kufanya nini? Wachezaji wanachoka haraka geto. Tushalalamika, viongozi wanatudharau, hatusikilizi.
Bana Mchome, tuambie namna Yanga ambavyo mwendelezo wao na namna ambavyo wanavyofunga magoli katika game zenu, ninyi naumiza kiasi gani Simba mnapokuwa mnakuja kuangalia?
Mwanangu, inatuuma sana. Natamani siku moja na timu yetu tu tunashangilia magoli hivyo, lakini kwa nini haitowezekana? Kwa sababu timu wanakaa separated ovyo ovyo. Chama, unajua kuna wachezaji wa Simba wanaishi na wake zao, eh? Wanaishi na familia, watu wanakaa na familia kaka, watu wanakaa na familia. Shomari Kapombe ashawahi kufunga akachagua goli lake kumwomba samani mkewe, hamkumbuki. Natumia goli hili kumwomba samani mama Esther. Mchezaji ana conflict za familia, amegombana na mkewe. Oya, inauma.
Mchome, hebu tuambie, umekuwa ni miongoni mwa mashabiki wachache wa Simba ambao wamekuwa wakihudhuria kuangalia mechi ya Yanga. Kwa nini pengine wewe unapata ule ujasiri wa kuja kuangalia mechi?
Burudani kaka, burudani. Moyo wangu una kitobo kidogo sana cha kuhifadhi maumivu. Moyo wangu una nafasi ndogo sana kuhifadhi maumivu. Bro, maisha yanayoishi mimi ni ya eka eka. Unaelewa? Mapenzi yananichanganya, wanawake wananisaliti sana, hela inanivuruga akili, Simba inichanganye, Yanga anatoa burudani. Kwa nini siifate burudani? Sina uwezo wa kuvumilia. Nachokisema ni kitu kimoja, sawa? Wale pale makocha, aleje Mgunda aje nani, labda kocha awe Mangungu, Simba inarudi. Kocha akiwa Mangungu wewe, yes no alipa au Tayagesi no alipa mishahara.
Vipi Mangungu akiwa kocha?
Nisikilize, wale viongozi timu ishawashinda wale, waiache tu wafanye mambo mengine, tuna mambo mengi, waachane na ile timu eh.
Mangungu kapigana vita vya Majimaji, kumng'oa sio rahisi.
Mangungu hawezi kutoka,
Hawezi.
kuna hela aka kamradi kakusajili kocha miezi miwili mitatu anamfukuza, miezi miwili mitatu anamfukuza.
Si muda wake ukiisha
Aka ni kamradi, watu wanapiga hela pale.
maokoto.
Ukimsajili kocha unaingia naye mkataba, hela. Ukivunja mkataba si hela inatoka. Ukisajili mwingine hela, ukivunja hela, kusajili hela. Kale kamradi watu wanapiga hela mjini.
Kwa ndio maana Mangungu atoke.
Sasa anatokaje Mangungu sasa hivi? Mangungu sasa hivi anawaka hivi. Mangungu ukimwangalia anang'aa. Mangungu ukimbipa na kutumia hata laki ya vocha. Simba.